رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. السلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير والطهر الطاهر والدر الفاخر والبحر الزاخر والعلم الظاهر الرسول المسدد والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم. Katika hafla hii takatifu ya mtu ambaye kwamba ni mtakatifu na ni mkamilifu, tukuwanda wa Swafaa, twaneemeka na twabahatika kukusanyika katika uwanda huu kwa min ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa katika kukusanyika kwetu huku tukizungukwa na hizi kuta, tukiwa ya majengo, hatuna budi kabla hatujapiga hatua yoyote kuwakumbuka wale ambao walikuwa ni sababu ya kuweko kuta hizi na majengo haya na mambo haya ambayo leo yametukusanya sisi hapa, ili tuweze kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ardhi hii iliyotuangata ikiwa ilitunukiwa na Sheikh Ali bin Saleh Bafagir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi kheri. Misingi hii ambayo tuko nayo tukiwa twajumuika naye kiruhu katika mwaka wa pili, tuko naye kimwili, naye ni al-Ustadh al-Walid al-Allama as-Sayyid Alwi Mzee Mwenye.
Rahmatullahi ta'ala alayhi. Pia hatuwezi kusahau ule moyo ulopampu damu upya ukakichangamsha kituo na ukakipa mwelekeo, Al-Ustadh Al-Mujahid As-Sayyid Hussein Sharif Alwy Mzee Mwenye. Kwa mnasaba wa Bwana Mtume na kwa watu hawa, ningewaomba ruhusa nivuke mipaka mpaka nisikilie nje ya nchi. Maombe tusome Fatiha kwa hawa na kwa huyu zungumza sasa. Wazungu wana mithali hunena, nyuma ya kila mwanamume aliyefaulu kuna mwanamke. Waraa kulli rajulin najih hunaka mraa. Ukimwona mwanamume yuang'ara, jua mafuta yanayomng'arisha ni yule mwanamke aliyoko nyuma yake. Na wiki hii tumemkosa mama wa taifa, mama wa Waislamu, mama aliyesimama ingawa alikuwa nyuma ya pazia. Watu wakimuona mwanamume anavong'ara wakimsahau kwamba kuna na mwanamke nyuma, naye ni Khadija, mke wake Al-Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini. Al-Imam Al-Khomeini ambao juzi tumesherehekea miaka 30 ya mapinduzi ya Kiislamu, mke wake amekufa wiki hii akiwa na miaka 93, akizika mwane wa kwanza kwa ajili ya Uislamu Said Mustafa Al-Khomeini, akamzika mumewe kwa ajili ya Uislamu Said Al-Khomeini, akamzika mwane wa pili Said Ahmad Al-Khomeini, na mpaka akahakikisha ametekeleza kazi yake, na yeye akatuaga akatuambia nendao kuwafuatia wale tuliojenga pamoja, tukatangamane pamoja. Naqra'u al-Fatiha wa qablaha as-salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo halina shaka katika historia sawasawa ndani ya Uislamu na hata nje ya Uislamu ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa katika mwaka wa mkuli wao Amul Fil, mwaka wa ndovu. Tukio muhimu katika historia ya Waarabu lilojiri katika mwaka wa 570 miladia. Tukio hili linalojulikana kwa tukio la ndovu lilikutana na tukio kubwa zaidi, nalo ni tukio la mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na likadirikana kizama. Makutano haya kati ya matukio haya mawili hayakuwa sudfa, hayakuwa ni mambo tu yametokea, bali kulikuwa kuna mapendekezo ya mbingu na ilikuwa kuna hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kulikuwa kuna malengo na kulikuwa kuna ishara fulani za tumwa kwa wale ambao akili zao zitakuwa wazi kuweza kuziokota ishara zile za kukutana matukio haya mawili. Muhadhara wangu wa leo pamoja na nyinyi ambao nitawaomba subra, nataka kuzungumza alwilada fi amil fil wa dalalatuha, mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mwaka wa ndovu na ishara zake. Kulikuwa kuna ishara gani na vipi sisi tutaweza kuziokota ishara zile katika maisha yetu ya leo tunaoishi kama Waislamu katika ulimwengu huu wa mivutano.
Tunapoyasoma mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twapata yalikutana na mambo mingi, si hili tu la ndovu, na mambo tofauti tofauti. Mengine yalikuweko kwenye kiwango cha ubinafsi, watu binafsi, hayakuwa na ishara za kiumma, na mengine yalikuwa katika mustawa wa umma, yakawa na ishara za kiumma. Siku ya okota nitayapigia mfano. Tunapomwangalia mamake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana Amina, alivyokuwa akihadithia ile mimba, mambo aliyokuwa akiyaona katika roho zake, hali ya utukuaji mimba ilikuwa si ya kawaida, yake yalikuwa si ya kawaida, lakini yale ni mambo yalikuwa ni ya binafsi ya Nana Amina. Kufa babake akimboni si mambo tu yalitokea, kulikuwa kuna kitu cha kusudiwa. Kufa mamake na yeye bado ni mdogo, si mambo tu yalitokea, kulikuwa kuna kitu cha kusudiwa. Haya ni matukio ya kibinafsi. Tukiangalia katika matukio ya kiumma, nitatoa mifano miwili peke yake, nitatosheka nayo. Moto uliokiwaka Furs, ambao leo ndio hii inaitwa Iran, wa Majusi, wale wanaoabudu moto, haujawahipo kuzimika moto ule, si kwa mwaka wala si miaka 10 wala 20 wala 50 wala 100, haujawahipo kuzimika. Lakini siku alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulizimika. Ni ishara zile zilikuwa zatupwa wapi? Furs. Mtume azaliwa Madina katika jazira la Arabia. Ishara hizi zatumwa kwa empire ilokuweko upande wa Iran. Ukiangalia upande wa Rum, Misra, majumba yaliyojengwa kwa majengo thabiti na yakakita katika ardhi, pengine mpaka mitetemeko ya ardhi ndio yataweza kuitingisa majumba yale. Siku alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalitingisika yale majumba. Ile ilikuwa ni ishara ya tumwa kwa empire nyingine na superpower nyingine kwamba umefika wakati wa superpower zenu kupotea. Haya ni matukio yameyazunguka yale mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio lingine muhimu ni hili tunalolisoma leo, la kisa cha watu wa ndovu, ambacho twakisoma katika Qur'ani, sura inayoamkuliwa Suratul Fil. Tukio hili lilikuwa ni tukio kubwa na mashuhuri kwa Waarabu na hata kwa wasokuwa Waarabu. Katika nyendo za mataifa, kalenda au tarikhi, utakuta kila taifa ama kila umma una tarikhi yake, na mara nyingi katika kuwekwa tarikhi hutegemea matukio muhimu, ima ya kidini au kisiasa au ya kijamii ya ule umma yalokuwa na ukubwa, wakayatunda kwa ukubwa wake na mashuhuri yake, wakayafanya ndiyo chanzo cha historia yao. Mazazi ya Nabii Isa ni tukio kubwa kwa Wakristo, kwa hivyo kalenda yao ilitembea kwa tukio hilo. Kugura kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwenda Madina ni tukio kubwa na mabadiliko makubwa katika historia ya Kiislamu. Ndipo Waislamu wakalitukua tukio lile wakalipa nini? Tarikhi. Na si lazima tarikhi ya tarehe kwanza. Utakuta kuna baadhi ya matukio huambiwa kabla na baada. Mfano, ukienda Europe, ukiangalia thaura ya Faransa ni tukio kubwa katika history ya Europe.
Mpaka ikawa yazungumzwa Europa ma kabla thaura alfaransia wa Europa ma baada althaura alfaransia. Ilikuwa kwazungumzwa kabla ya thaura ya Faransa kulikuwa kadhaa, ama baada ya thaura ya Faransa ndio kukatokea kadhaa. Hata sisi Kenya tuna Kenya kabla ya uhuru na Kenya baada ya uhuru. Sisi pia katika uhuru tuna Kenya kabla ya multiparty, tuna na Kenya baada ya multiparty. Sisi kama wapwani tuna mwambao kabla ya uhuru, tuna na mwambao baada ya uhuru, kwa sababu tarikhi ya mwambao ilibadilika, sivyo ilivyokuwa kabla ya uhuru na namna ilivyokuwa baada ya uhuru. Lakini sasa yategemea umma vipi watayaona matukio haya na kuyatumia. Hivi ndivyo lilivyokuwa tukio la Ashabul Fil kwa Waarabu. Waarabu walikuwa hawana kalenda, kwa hivyo ikawa wazungumza, ilikuwa fulani amezaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa mwaka mmoja, au baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka miwili, au kabla ya mwaka wa ndovu kwa miaka miwili, au kabla ya mwaka wa ndovu kwa miaka mitano. Kwa hivyo tarikhi zao, mazazi, matukio yalikuwa yakitokea yote yalikifungamanishwa na ma kabla au ma baada wa ndovu. Hii ikidulisha kitu, yadulisha ule umuhimu wa tukio hili la ndovu. Pili, tukio hili ni tukio lilokuwa qat'iyya, halikuwa na shaka kabisa kwa Waarabu na kwa ulimwengu mzima wa Kiislamu. Dalili zinazotilia mkazo haya madai ninayoyadai kwamba tukio hili halikuwa na shaka ni wakati tunapoisoma Suratul Fil tukaiona inaanza na hamzatu istifham, alam tara, kwani wewe huoni? Hili ni uslubu unaomwambia mtu kwa kitu kilicho wazi, yeye hajakiona, kwa kulaumiwa ni yeye tu kina shaka. Kama ule mfano upijwao, kuna bwana alimuona bwana mmoja, sitotaja majina, hufua. Tunayo sana sisi Waswahili maswali haya, kwamba wewe hufua, kwamba kwani wewe hunioni? Maanake tatizo kufua kwangu, ninafua nguo kuko wazi mbele ya mato yako na bado wewe wauliza. Kwa hivyo la kutiliwa shaka si hili tukio ninalolitekeleza mimi, wa kutiliwa shaka mato yako kama hayaoni. Ndivyo ikaja alam tara, kwani hukuona wewe, kwani huoni wewe, kaifa faala rabbuka bi ashabi fil. Kulionyesha hili tukio lilikuwa halina shaka. Pili, Mwenyezi Mungu ametumia fi'li ya ru'ya kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba Bwana Mtume hakuliona tukio hili, kwa sababu yeye siku ile kwa mwaka ule watu wajiri tukio hili ndio yeye afanya nini? Ilikuwa aambiwe alam tasma kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukusikia wewe habari hizi ambazo hukuzishuhudia? Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa habari hizi zilikuwa wazi kwa kadiri kila aliyokomaka, hata aliyozaliwa baada ya tukio lile huwa ni kama ameliona. Ndio akamwambia Mtume alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Tatu, tusisahau kwamba sura hii imeteremka Maka katika hali ya mapambano kati ya Mtume na nani? Na Makureish, walokuwa wakubwa wake kiumri, waliokuwa waielewa historia zaidi kuliko yeye, na maneno haya yakazungumzwa na hakuna hata mmoja alosimama kumchallenge kumwambia hakuna habari hizo. Wote walinyamaa kimya. Tarikhi haikutunukulia sisi kwamba kuna mtu alisimama akamwambia Mtume habari hizi ni za kutunga wewe. Hakuna mambo haya yaliyotokea. Na kimya ni dalili ya nini? Ya kutadalili na kukosekana upinzani. Ni lipi tukio la ndovu? Nitategemea zaidi Maarifa yenu kama Waislamu, kukifupisha hichi kiswa, sitaki kubadilisha muhadhara kuwa ni darasa la sera. Abraha Al-Habashi ndio alikuwa akiongoza jeshi hili lilokiitwa Ashabul Fil. Alijenga kanisa sehemu kunapoankuliwa Sanaa, kanisa kubwa. Shabaha ya kujenga kanisa lile kuona namna gani watu na Waarabu wanavoenda kuizuru Al-Kaaba na kuitufu. Akataka kuweka jengo katika dini ya Kikristo badala ya jengo lile na kuwavuta watu wende Sanaa wasende tena katika Al-Kaaba. Likakamilika lile jengo. Baadhi wakakereka na fikra hii, ni mwanamke ama ni mwanamume, sitaki kuingia katika ikhtilafu za kihistoria. Akaenda usiku kwa siri akanajisi pale mahali kwa ghera zake kutaka kuitetea Al-Kaaba, akaenda kalichafua lile kanisa, kalikojolea, kaliendea haja kubwa, ni nini kile alichofanya. Almuhimu alifanya kitendo cha kuchafua pale mahali. Abraha alikuwa ashapanga mikakati yake kuivamia Al-Kaaba, lakini yuwasubiri kitu kinachoitwa dharia, kisingizo, hoja. Kama idara ya Wakristo wenye siasa kali Amerika walokuwa washapanga siasa ya kuivamia Afghanistan, washapanga siasa ya kuivamia Iraq, washapanga siasa ya kuivamia Iraq, lakini wangoja kisingizo ambacho kilikuwa ni Septemba 11, baada ya kupangwa yale yaliyopangwa. Sitaki kwenda kwa historia kwamba yule aliyokwenda kunajisi alikuwa amepangwa na Abraha kufanya yale au alitoka yeye mwenyewe. Niunganishe na wale waliokwenda kulipua Amerika walikuwa wamepangwa na Mayahudi na Mossad na CIA ama kwa nini, lakini zile zilikuwa ni ajenda ziko tayari za kuvamia ulimwengu wa Kiislamu na kuimaliza Al-Kaaba. Kisingizo kikawa ni nini? Eti Mwarabu amekwenda kunajisi nini? Kanisa. Ndipo ukakusanywa jeshi ambalo lilikuwa limepanda ndovu, ndio likaitwa Ashabul Fil. Akaja na jeshi Abraha mpaka Maka. Taban Waarabu walikuwa taabani roho zao, yani kama hali yetu leo, hawawezi kusimama kupambana na wimbi lolote. Kwa hivyo wakaingia Maka, wakavamia baadhi ya mifugo, ngamia, kabla hawajaivamia Al-Kaaba. Wakati huo kiongozi wa Maka ni babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akatoka akaenda kumuona Abraha amepiga kambi nje ya Maka, kama kwenda kufanya majadiliano na kukiwa kutawezekana kufanya maslaha. Muarikhina watuambia Abraha alivyomuona Abdul Muttalib, ile haiba alokuwa nayo, utishio alokuwa nayo, aliteremka kwenye kiti akakaa katika ardhi kwa kumheshimu Abdul Muttalib. Akamwambia Abdul Muttalib, ni nini kilichokueta? Akamwambia, nimekuja kufuata ngamia wangu. Sikilizani uzuri jamani, nitakuja kustantiji kwenye hizi zitu na tutulizo. Nimekuja kufuata nani? Ngamia wangu 200 umewateka wewe. Amwambia, ulipoingia nilivyokutukuza na ulipoyanena nilivyokuangusha katika mato yangu, ajabu wallah. Kiongozi wa Maka na Waarabu umekuja hapa, mimi naja kuivamia Al-Kaaba, wanaambia wataka ngamia wako 200. Abdul Muttalib akamjibu akamwambia, ana rabbul ibil wa inna lilbaiti rabbun yahmihi, mimi wangu ni ngamia, Al-Kaaba iko na mwenyewe, ataifanya nini? Atailinda. Kwa hiyo mimi nimekuja kulinda changu, hayo mengine mamwatia nani?
Mwenyewe ayalinde. Ule akachukua ngamia, akamwambia achukue mwenyewe ngamia. Wakachukua ngamia Waarabu wote, wakatoka wakapanda yule majabali, wakamwatia Abraha Maka aifanye vile atakavyo. Hapo ndio kukaja ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum, wakaja wale ndege ambao waambiwa walikuwa wana mawe ya udongo wa motoni. Al-Imam Sheikh Muhammad Abdu atuambia zilikuwa ni asliha biolojia. Hizi leo tunaziita biological weapons, sijui. Ndio zilikuwa wakiwapita jarathim zile za wamaliza. Sitaki kuingia kwenye filosofi hizo za mufassirin, lakini ni silaha za Mungu zilitumika na Mwenyezi Mungu akawamaliza. Hiki ndicho kisa cha nini kwa ufupi cha ashabul fil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa ni kama yale mayani ya mti yaliyoliwa na walulu, kama neti ile zijiwe zilikuwa zikiwaingia. Hiki ndicho kisa cha ashabul fil. Ma hiya aldalalat, ishara gani tunazozipata, faida gani ambazo twaweza kujitukulia sisi tukiwa twasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yaliyotokea katika amul fil, katika mwaka wa ndovu. Hadathun adhimun yaftahu li hadathin a'zam. Dalala ya kwanza, makubwa huwetwa kwa makubwa. Huwezi kuwa na biashara ya kuinvest, ya kutarajia faida za mamilioni uinvest maelfu. Huwezi kabisa. Huwezi kuingiza shilingi 10,000 kisha useme natarajia faida ya nini? Ya mamilioni. Makubwa huzaa makubwa na madogo huzaa madogo. Kwa hivyo ilipokuwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa, yalibidi yawe yatakuwa na utangulizi mkubwa. Yale yalotokea na Mwenyezi Mungu kutetemesha ardhi na Waarabu kupekwa huku na huku mpaka wakaona hivi sasa wameuliwa. Nafikiri kila Mwarabu siku ile alikuwa ameiaga Maka, hakuna tena Maka. Lakini wao walikuwa waiangalia picha upande wa damu, hawaiangalii picha upande wa haki. Kama vile walivyokuwa watu wako tofauti mbili katika kuisoma Gaza. Kuna watu walikuwa wakiisoma Gaza kupitia damu inayomwagika. Kuna watu walikuwa wakiisoma Gaza kupitia wanawake wanaouawa. Kuna watu walikuwa wakiisoma Gaza kupitia watoto wadogo wanaokufa. Kuna watu walikuwa wakiisoma Gaza kupitia ndaa na kutafuta chakula. Hao ni wale ambao akili zao zilikuwa finyo na wasoelewa sunna za maisha. Lakini kulikuwa na watu wakiisoma Gaza wakiiona miti ya mea, damu ya nosha. Na leo angaliani matunda. Sijui mwafuatia siasa ya ulimwengu baada ya Gaza. Leo Mwamerika aenda kumzuru Msyria, amwambia njoo tufungue mawasiliano. Leo Arabu zibaraka wote warudi katika line ya zile dola zinazoitwa ni resist, dualul mumana. Leo Syria ilikuwa imetengwa, Saudia na Jordan na Masri waambia ndoni tukaeni tusuluhishe mambo yetu. Muadala ya siasia, mwendo wa kisiasa katika Middle East umebadilika. Nani wameubadilisha? Watu milioni 2 katika kitongoji kinachoitwa nini? Gaza. Lakini makubwa yanazaliwa na nini? Na makubwa. Hatuwezi kutarajia mabadiliko ya kihistoria kwa haya mambo yetu madogo madogo tunayoyafanya. Lazima tukiwa twataka kujikomboa, tukiwa twataka ardhi zetu, tukiwa twataka utawala wetu, tukiwa twataka uchumi wetu, tukiwa twataka poti iwe yetu, sere ambaye atatupa kwenye meza, ambaye yeye hana hakika uwaziri wake utabaki kwa muda gani.
Kesho katika Kenya. Leo Kenya kila waziri yeye uko wapi baada ya mwaka na miaka? Vipi atatuhakikishia sisi kwamba poti inayojengwa hapa eti nitawapa guarantee, ardhi zenu mtazipata, haki zenu mtazipata? Kwanza atafute guarantee ya yeye kwa atabaki kama waziri, na katika siasa zitakazokuja 2012 atateza karata gani? Namhurumia mpwani mwenzetu, Muislamu mwenzetu. Wajua shida iliyoko jamanini, wakati tunapokuwa grupu tukasikia mshindo, tukamwambia mwenzetu mmoja, nenda ukaangalie kuna nini. Ni muhimu sana yale utakayokuyaona ukija utuambie, na kwa kiwango yalivyo. Lakini ukirudi wewe ukatwambia la, hakuna kitu chochote, ni bati tu lilikuwa limeruka na upepo likafanya nini, likarudi, kumbe huko kuna nyumba imeporomoka. Sasa tutakuwa twadanganyana sisi watu ambao kwamba twastahiki tuaminiane. Kwa hiyo hawa wanasiasa wa kipwani au hawa wanasiasa wa Kiislamu wakati wanapoingia wakaonda zile keki kule juu, ambao sisi tulikuwa tumewatumainia wakirudi watupe habari za ukweli, mara nyingi wakirudi hujaribu kutubembeleza sisi, kutusafirisha kwa siasa inayoendelea kule juu. Makubwa huletwa na makubwa. Tukio hili lina ukubwa la hadithatul fil, la ndovu, kwa sababu lilikuwa lalenga ardhi, dini, uchumi, siasa ya Waarabu, kitovu ambao ni Al-Kaaba. Ukiliangalia kwa upande wa Abraha ni tukio kubwa, lilifungua tukio kubwa. Ukiangalia ni nani aliyezaliwa ambaye alikuja na barnamiji za kupambana na ajenda za Abraha. Hata kama Abraha amekufa, lakini mapari bado waendelea. Kwa hivyo mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni matukio makubwa ya kupambana na tukio kubwa yataka kuitukua historia iende upande huu, na Mtume akairegesha historia iende upande huu, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia, huyu amekuja liyukhrija an-nasa minan nuri ila minadh-dhulumati ila an-nur, lakini wao walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Wao wanawachukua watu kutoka kwenye mwangaza kuwapeka kwenye giza, na Mtume atutukua kwenye giza kutupeka katika mwangaza. Pili, katika ishara za kisa cha Ashabul Fil twapata hali ya uzorotaji na kuanguka kiasi kikubwa kwa Waarabu. Abdul Muttalib ni mtu mkubwa. Abdul Muttalib si mtu wa kwenda kutetea ngamia wake akaisahau Al-Kaaba. Lakini Abdul Muttalib alikuwa akizungumza kwa ulimi wa watu wake, alikuwa hazungumzi kwa ulimi wake. Abdul Muttalib aliwaangalia Waarabu, mimi ni waongoze hawa kwenda kupambana na Abraha, naloweza kuwafanyia ni kwenda kuwapigania ngamia wao nikawapa wenyewe. Angalau tukikosa na Al-Kaaba tutapata maziwa ya kunwa na chakula. Waarabu walikuwa wameanguka kiasi kile. Abdul Muttalib kwa maneno yake anaotuambia inna lilbaiti rabban sayahmi, atuonesha leo picha ya watawala wa Kiarabu. Wamebadilisha wao, hawaneni inna lilbaiti rabban yahmi. Sawa, wanasema nahnu arbabul karasi, nahnu arbabu dhahabi al-abyad wal aswad, sisi zetu nziti, sisi yetu mpatroli, sisi yetu dhahabu, lakini wa inna lilqudsi rabban yahmi.
Lakini Baitul Maqdis ina Mungu wake. Taka kuitetea kule enda kaitetea. Wao kila mtu ameingia kwenye jumba lake la ufalme, pigwa kahawa na matunda, wamevimba. Ikiadia ni utawala wao, ikiadia ni patroli zao watazilinda, lakini ikiadia ni kulinda mukaddasat, zile zitakatifu za dini, ikiadia ni kulinda umma, wasema wa inna laha rabban sayahmi. Abdul Muttalib atufundisha kuhusu watu hawa. Abdul Muttalib atufundisha kuhusu wanasiasa wetu, wale ambao wanapofanya kampeni na wanaposimama kwenye majukwaa, sisi tutasimama kuwatetea ardhi zenu, sisi tutasimama kuwapa haki zenu, sisi tutasimama kuwafanyia kadhaa. Wakifika huwa wakinena kwamba nahnu arbabul karasi, mimi upanga 2012 kiti nitakibakisha vipi? Sasa wewe niambia mimi nianze kuingia kwenye zita na mpeketoni na kura, sababu si hisabu tena ya Waswahili, ni hisabu ya nani? Ya Wakikuyu. Sasa wewe waniharibia mipango yangu ya 2012. Kwa hivyo ajenda za ardhi na za nini hizo ziwate za haribu kiti changu. Mimi nimefunga nikigusa kwa fulani nitakula bati, na akinichapa kibati nitatafutwa kwenye hizi siasa. Kwa hivyo watu tutumie diplomasia. Haya mambo hayataki hamasa bwana, wala hayataki kupigwa mayowe kwenye mimbari. Umepiga mayowe siku nyingi, umbadilisha nini? Hata sisi tuyapeke mambo kibaridi. Abdul Muttalib atufundisha watu hawa. Kwa hivyo ardhi zenu, uchumi wenu zina Mungu, ndio atayua atazilinda vipi. Sisi wata tulinde maslaha yetu, tulinde project zetu. Ikiwa tuna biashara zetu, tunataka kuinvest, tunataka nini, tumefika kwenye ubunge sasa, sisi ni lazima tulinde haya. Tukiwa na viongozi hali, ni maana yake sisi tuko kwenye ile hali waliokuwa Waarabu katika wakati wa Ashabul Fil. Sisi ndugu zangu, Abraha ametukabili. Abraha yuwaivunda Alkaaba yetu. Abraha yuwaivunda dini yetu. Abraha yuwavunda Maka yetu. Abraha yuwavunda culture yetu. Abraha yuwavunda uchumi wetu. Abraha yuwatutatiza katika kuweko kwetu katika amo. Je, ya Allah, tukiwa katika hafla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, twakuuliza kisa cha Ashabul Fil. Ikiwa Waarabu wame sifa zao, si Waarabu kabila, ile hali ya udhaifu tulionayo, ile hali kila mtu huangalia ngamia wake, kila mtu huangalia duka lake, kila mtu huangalia ardhi yake, kila mtu huangalia kazi yake. Hii ndio hali ya Waarabu waliokuwa. Je, ya Rabbi, tairan ababil wako ama ni kitu kilitokea tu katika maisha hakiripiti tena? Fa arsala alaihim tairan ababil. Nafikiri sisi tukubaliana twahitaji tairan ababil. Tumevamiwa kila upande, lakini tairan ababil wako na huendelea, lakini kwa nguo tofauti. Ukiwa mwangalia historia, nimetaja nyuma enzi za thaura ya Faransa, iko wapi leo? Ni tairan ababil. Enzi za Ittihad Sovieti, Soviet Union, iko wapi leo? Tairan ababil. Amerika Magharibi leo, tairan ababil wameipiga kwenye uti wa mgongo katika uchumi wake na katika rasmalia yake, capitalism ambayo ndio ndio engine ya Magharibi, imepigwa na tairan ababil. Kwa hivyo tairan ababil wako, lakini waweza kuwa wa ndege, Waweza kuwa wa uchumi, waweza kuwa ambao sasa ni sisi kuwaona na kutowaona. Tairan ababil wako. Yuko wapi Kenyatta na utawala wake? Yuko wapi Moi? Yuko wapi Moi? Yuko katika khabarukana na utawala wake. Somani, angaliani historia. Wote hizi ni kazi za Tairan Ababil. Lakini suala la muhimu, wakati wanapo Tairan Ababil, hal yuladu Muhammad? Je, mtume huzaliwa? Kwa sababu Tairan Ababil peke yake hawafanyi kazi, ni lazima kuwe na alternative. Wakati ikianguka ukomunist, alternative ni ipi? Uko wapi Muhammad? Azaliwe upya, auambie wengu hunu Uislamu ndio suluhisho. Wakati leo magharibi waanguka, wazaliwa Muhammad? Kwa sababu amul fil, Tairan Ababil kutimu ni lazima wakutane na nini? Na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wako wapi? Wako wanaowaona Tairan Ababil wale waja na majiwe yao, wakasimama kama wao ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wakisha kupata hubadilika wakawa ni wale wanaotuambia Qur'ani, ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Kina Kibaki na kina Matiba, na kuanzia haraka ya kutaka kutolewa Moi na kuwetwa multiparty na kuondoshwa chama kimoya, wote walikuwa wadai wao ndio Muhammad amezozaliwa, wanaoita suluhisho katika Kenya. Lakini ukweli wa mambo kama alivyosema mmoja katika wahadhiri, wale walipokuwa wakimuona ule Moi alipozivaa zile suti na namna alivyotia lile shada lake la ua na yale magwaride yanavyomfuata na zile zihi za uongozi, walikuwa ni kama wale watu wa kaumu Karun, wakimwona ule Karun akitoka na upambe wake na enzi zake na mapambo yake, wakitingisha kichwa wakinena, ya laita lana mithla ma utiya Qarun.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wakinena twatamani uwe ni kama wale alopoa Karun. Ndio leo sisi huja Tairan Ababil, wakamteremkia Moi, Moi akaenda, tukaona wiladatu rasuli ni nak, tukaingia katika nak, tukapigwa fuo la haya Uislamu ono na jihadi. Kumbe tukija tukishtuka huja tukaona ni nini? Kwamba hawa ni wale walikuwa wakitamani ya kina Karun, walipopata ufanya yale yale ya kina Karun. Tukasubiri tukasema inshallah wimbi la ODM litakuwa ni wilada katika amul fil baada ya kuja Tairan Ababil. Ilipokuja ODM tukaingia, tukajulikana namna kushikwa mishipa, mahakama ya kadhi, katiba uhalalisha uliwati, katiba sijui ufanya kadhaa, tukajazwa tele, tukaingizwa kwenye ODM, tukapekwa kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam yumo huzaliwa katika amul fil iliyokuweko 2007 na Tairan Ababil wamekusanyika. Tukishtuka tukaona kwamba la, haya kumbe ni yale ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Kumbe jamaa walikuwa wataka yale magari ya waziri na bendera za waziri na ofisi za mawaziri, kisha watutupe. Ndugu zangu, suala muhimu sasa hapa ni kwamba katika amul fil, wakati sisi tunaposherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tutamzaa Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Ama nilete lugha sahihi iwe wazi zaidi. Je, sisi tumejitayarisha kuzaliwa wakati akizaliwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Kwa sababu maana ya kusherehekea mazazi ya Mtume ni mimi na wewe leo tuzaliwe, ni mimi na wewe leo tumfahamu Mtume, ni mimi na wewe leo tuwe tayari kumfuata Mtume, ni mimi na wewe leo tuwe tayari kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Sherehe hizi zitamalizika katika kuta hizi, na tukiruka pale katika zile gate mambo yataisha, tutanena inshallah na makani tutarudi katika sherehe za Maulidi. Khutba ya Juma sitaki kuirudia, nilioizungumza juzi, kuna watu wengi hawakuisikia. Nashuku kiasi kikubwa sana kwamba sisi twazaliwa katika hizi sherehe, hatuzaliwi. Si sababu ya kujilaumu, lakini jamanini, hatuko na mtume na twajidanganya wakati tukinena mtume hadhir. Wakati mtume unaposema hadhir, yani yuko hadhir katika fikra zetu, yuko hadhir katika nyoyo zetu, katika hisia zetu, katika ndo yetu, katika kutekeleza kwetu. Kweli mtume yuko hadhir. Juzi nimewaambia watu Juma kitu cha kusikitisha. Sisi tulioko hapa, najua kuna maulidi mahala kadha wa kadha, ikiwa ni Badru, ikiwa ni msikiti wa Mwanamshamo, lakini bado watu ni wengi zaidi kuliko tulioko katika haya maulidi. Na walioingia katika huu mui kwa kisingizo cha kuja maulidini bado ni wengi ambao hawako hapa, ama hawako Badru, ama hawako Mwanamshamo, ama hawako pengine. Wako wapi? Wako kwenye kingo za pwani. Kule kwafanywa nini? Kule kwazaliwa mtume ama kwazaliwa Abraha? Hii ndio hali tu. Na nikisema hivi siko na kariri kwenye mwelekeo wa kutumia hii hoja za kupinga maulidi, la, kila mmoja atabeba mzigo wake. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wengine huenda haji kwa biashara za drugs, wengine huenda haji kwa biashara kahaba, wengine huenda haji kwa wizi, lakini hatusemi kwamba haji tutaiondosha. Lakini kitu tunachotaka kuzungumza sisi, vipi mazazi ya mtume yatatuathiri ikiwa sisi twayaandaa kwa kupanga ndio makutano ya zina? Vipi sisi ikiwa twayaandaa maulidi haya, ikiwa ndio twapanga ni msimu wa kuzanya drugs kwa hali ya juu sana? Hakuna wakati kunapoingia bangi nyingi, kunaoingia na nyunga nyingi na makokeni, ma brown sugar, tembe kama wakati huu. Na anaoeta si Kamau wala si Njoroge, tunaoeta ni mimi na wewe Waislamu. Vipi tutazaliwa? Vipi tutawaona tairan ababil? Ndugu zangu, umefika wakati tujirudie nafsi zetu. Ikiwa kweli sisi tunataka kujikomboa katika Kenya hii leo ambao haieleweki enda wapi, haieleweki mwelekeo ni upi, na mambo yaliyotukabili twaambiwa kwa japoti, sijui kwa janini. Na washukuru maprofesa manani wote wanaokuja kutuelezea faida, hasara, zote ni zitu muhimu sana. Lakini tuko, mimi mahala pangu ni hapa, na watu wengi wametufahamu ugenini Mombasa wapi, wakisema watu wa Lamu wajinga wapinga poti. Hakuna mpumbavu atapinga poti, hakuna. Poti ni kitu muhimu sana, lakini ni ya nani? Tuko yaja, tuambiwa watu wa Amu ni wakarimu. Je, tutaweza kuiandaa karamu hii ambayo ni meni yuwaja na maelfu ya watu? Tunazo sinia za kutosha za uandazi? Tunao wapishi wa kutosha? Tunao mahala pa kutosha pa kuweka karamu hiyo? Kisha Waswahili ni naje? Na mwenyeji apone. Lakini mgeni atakuja na mwenyeji atapona. Mgeni akibaki ni mgeni na mwenyeji akibaki ni mwenyeji. Lakini kukibadilika misamiati au kefu, mgeni atakuja, kula ni kwangu, kulala ni kwangu, kwenda haja ni kwangu, lakini zawadi si zangu. Poti ikija, athari za mazingira ni zetu sisi watu wa asili.
Athari za kidini ni zetu, athari za kikalcha ni zetu, lakini nafasi za kazi za kina nani? Tajaza wenyewe. Nafikiri wakati umeendelea sana. Narudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Tayran ababil wako ndugu zangu, naamul fil yaja kila mwaka, lakini tufikirie vipi katika hizi hafla zetu tutaweza kumzaa Mtume sallallahu alayhi wa sallam aweze kutuongoza kupambana na Abraha, na tukishindwa kumzaa tujilaumu wenyewe, na Mwenyezi Mungu atatujalia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tamatia al-Ustadh Said Umar atusomee dua, na nawakumbusha siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 tutaendelea na hafalati zetu hapa, huwa tukiwa na zaamuni na mitezo ya kuigiza. Taanza saa 4 usiku mpaka saa 7. Tuwaalika Waislamu wote, na pia namuomba al-Ustadh Said Umar, kuna watu salamu wana matatizo, wana wagonjwa, kwa baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi hatupekani mahali, dua zetu hazipiti kwenye kaza, lakini tutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutimizie haja zetu na atupoze maradhi yetu na atupige kofi la tamke wa shukrani.